Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Kwema shehe?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Uko alipotoka?
Vipi? Ah, uko salama sijui wewe.
Kwema.
Vipi? Mbona upo kichochoroni shehe wangu alafu unazungumza peke yako?
Ah!
Kulikoni?
Shangu sijui kama ni njia. Na mimi nimetoka hapo tumepana ahadi na Shedula kuwa nimsubiri hapa. Kwa hapa mimi nakaa hapa namsubiri Shedula.
Ah. Kwa hiyo hapo unamsubiri Sheikh Dura.
Shedula mimi tumeachana naye kwa sababu nisubiri pana ngoja tuende msikitini, sio palikuwa na kikao cha kuhusu madrasa.
Eh.
Kwa hiyo ndo ameniambia nimsubiri hapa ili tuende kwenye kikao.
Basi mimi nafikiri imekuwa jambo la kheri kwa sababu mimi mwenyewe nina kikao na Sheikh Dura huyo ambaye unamsubiri wewe hapa. Na nimempigia simu hapa kaniambia kwamba yuko masjidi. Basi tuongozane.
Asa mimi sinamsubiri Shedula hapa.
Ah, yuko masjidi. Mimi natoka kuongea naye sio muda mrefu hapa.
Kwa yupo msikitini.
Yuko masjidi.
Ah, basi inshallah utangulia shehe wangu, mimi nitakuja.
Tangulie.
Shehe, kwani uniamini ndugu yangu?
Ah, Sheikh, twende bwana.
Shehe, kwani kwa shida gani shehe? Kwani uniamini?
Ah, sawa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, usichelewe kuja. Sawa.
Mimi nakuja shehe wangu. Sheikh Ismail, nakuja shehe wangu.
Haya, inshallah. Ah. Haya.
Nakuja shehe. Shehe bwana. Mwenyezi Mungu akuweke shehe wangu. Ila watu wengine bwana wanapenda kuharibia na mambo. Sasa nataka mimi niende msikitini wakati mimi namsubiri. Leila bwana huyu. Hapo mwingine
Yaani moyo wangu ulikuwa unadunda pa pa. Yaani huku mbele ndakutana na mwanamke ambaye unampenda. Yaani na kama bahati nimekuona malaika. Leila, Mwenyezi Mungu ajua kuumba nyie. Yaani kama mabandiko, yaani kama ulifanya twa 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 ukashushwa. Hivi Leila, hivi unataka mimi nikufanyie nini labda unielewe hivi unielewe? Eh? Unataka nikufanyie nini Leila?
Sasa sawa, sijakataa kama unanipenda. Sasa kama unanipenda na una nia na mimi, kwa nini usije nyumbani ukajitambulisha, ukatoa barua, ukanioa?
Mimi jambo langu ni kwa nataka nikuoe na kila siku ndo kilio changu.
Hujawahi kuniambia mimi kama unataka kunioa. Ungekuwa ushaniambia wala nisingekwambia mimi. Na mwanaume ndo inabidi amwambie mwanamke, bwana, katika mahusiano yetu hapa tulipofikia, mimi nahitaji nikuoe uwe mke wangu, lakini mimi hujawahi kuniambia.
Kwa unataka kuniambia nini Leila?
Sawa, haina shida. Unakaribishwa pale nyumbani.
Kweli?
Yeah.
Hilo ndo jambo la msingi na hapo umevyoongea hivyo umekosha moyo wangu kwa sababu mimi toto wanimaliza, unajua wewe wanimaliza.
Naomba nikuache basi baadaye.
Bwana.
Haya.
Leila huyu. Toto wewe taniua mie. Kia Mungu yani toto yani kama katengenezwa.
Acha kuninanga wewe.
Kwa ondoka umependeza, ni sheshe kweli.
Haya. Hapa mimi nafikiri si inatosha hapa.
Bado.
Ndio maana nikaamua kuoa. Pepo ya dunia ni ndoa. Na hasa ukimpata mwanamke mwenye mahaba. Nashukuru sana.
Haya, usijali. Alafu tena bila kunyosha pasi usiku ikanzu. Na ungevaa hivyo hivyo maana wewe.
Ah, kabisa. Sasa mke wangu mimi natoka, naenda mihangaikoni inshallah, panapo majaliwa nitawahi kurudi pia mapema.
Haya, kazi njema.
Ah, nashukuru na Mungu akulinde.
Haya. Haya, kila la heri kwa heri.
Inshallah.
Nakusikiliza.
Sasa wanasikilizaje hivyo? Kaa chini ili tuongee.
Sasa mimi hapo nikae nifanye nini jamani? Nimekuja tu nikusikilize, unaniambia nini?
Sasa tunakaa tunaongea.
Mimi nimekuja tu mara moja nikusikilize, unaniambia nini?
Chukua yako hii.
Sasa mimi ya nini?
Yako hii.
Asante.
Mafurahi.
Kiasi tu, ningefurahi zaidi ungekuja nyumbani.
Basi kaa tuongee sasa.
Mimi hapo siwezi kukaa. Na hata usijisahaulishe. Unakumbuka nilikwambia nini? Wewe kama kweli unanipenda njoo nyumbani, fuata sheria na taratibu hivyo tu. Naondoka.
Sasa unaondokaje sasa?
Afu sikiliza, kunipa pesa sio kigezo. Wewe kama kweli unanipenda njoo nyumbani. Mimi naondoka, kwa heri.
Sasa unaondokaje hivyo? Wewe? Sasa unaondokaje? Mimi nimekupa hiyo 10,000 ili tupate wasaa mzuri wa kuongea mimi na wewe, alafu tena naondoka. Sasa huu si ujinga huu? Wewe? Sasa 10,000 yangu vipi? Wewe nipe 10,000 yangu bwana. Hii afu mimi na mimi mjinga eh? Nikachukua 10,000 kila slice. Si bwana ningemwacha mke wangu mimi nyumbani. Sisi wanaume wapumbavu eh? Yaani dakika mbili 10,000 yayu. Yayu. Mama. Mke wangu nimemwacha tembele kule, afu 10,000 nimempa huyu. Ana wengine hawana huruma. Yaani nimempa 10,000 kwa sababu tuongee, tukaongee tuelewane vizuri hapa. Wewe. Kaenda. Ehe. Mbona suba suba kwenye manyumba ya watu? Na shida gani?
Samahani shemu, nilikuwa na shida na mke wako.
Na shida na mke wangu. Kama una shida na mke wangu basi utakuwa na shida na mimi. Yule si mke wangu? Eh? Na mimi ndo mumewe. Basi utakuwa na shida mimi. Haya, eleza shida zako.
Shemeji, mambo ya kike mimi siwezi kukueleza wewe.
Wewe shindwa. Usiniambie maswala ya kike. Kumbe wewe ndo tabia yako kumtafutia mke wangu mabwana, si ndio? Kwa hiyo unakuja kumtoa hapo mweleze ujinga ujinga wako mpeleke kwa mabwana, si ndio?
Shem, wewe kuongea maneno hayo shemeji. Nilikuwa nakuheshimu, kumbe na wewe mtu mzima kisheti eh?
Wewe maneno yako wewe utakuwa unanitaka wewe. Na kama unanitaka labda nikupe taarifa. Mimi sina ratiba ya kuongeza mwanamke.
Nakupeleka wapi?
Wewe unanitaka wewe. Nashaomba wewe.
Mwangalie, una hata haya.
Rafiki yako eh? Kwa hiyo umemsikia na nani hapa na wewe unafuata nini huko? Rudi ndani. Rudi ndani. Rudi ndani nitakupiga vichwa kama unijui. Umenisahau eh? Umenisahau? Pumbavu. Na wewe. Changanya hizo binigi zako. Ondoka.
Naondoka, lakini ndio hivyo tabia yako jirekebishe. Mtu mzima ovyo, una lolote muone.
Kwenda, kwenda. Mimi siongezi mwanamke, nishakwambia nabaki na mke wangu huyu huyu. Toka.
Midevu ile una lolote muone.
Kwenda. Ndio maana miguu kama spana za kufungula magari.
Naenda. Jirekebishe mwanaume kama wewe ufai.
Toka hapa. We kwenda huko. Cheki miguu. Kama ina nani? Kwenda. Mwanamke gani wewe? Mimi siongezi mwanamke, nishakwambia. Pumbavu. Kumbe ndo tabia yako. Kwa hivyo rafiki yangu, rafiki yangu, kumbe unapewa kwa mabwana. Ala, wala wewe nikuone siku nyingine. Alafu na wewe.
Jirani yangu, ndugu wangu mpya sasa hivi.
Ah, ndo mnakaa naye pale.
Nyumba moja.
Ah, karibu mwaya.
Asante.
Mimi ndo Mama Arima. Ukisikia Mama Arima Dar es Salaam nzima ndo mimi. Yaani hakuna asiyenijua. Karibu mwa shoga yangu.
Asante.
Karibu kwenye michezo yetu. Au mwambie shoga yangu kuhusu michezo.
Nimemwambia lakini anakwambia mumeo hataki.
Ah ah. Mwanamke sasa hivi hamna cha kumsikiliza mumeo, hakuna cha kumsikiliza shangazi yako. Si unanisikiliza shoga yangu? Tuna michezo hapa wenzako ya kila aina. Kuna mchezo wa shilingi 1000 ya vyombo. Kila siku mtu anatoka. Mimi mwenyewe naingia Kariakoo na kuchukulia vitu. Na kuchagulia sahani za maana, kuchagulia sufuria za maana. Sio naelewa ndugu wangu. Kuna mchezo wa shilingi 2000 kila siku mtu anatoka, unapokea laki yako. Shoga yangu, 3000 mwanamke anakushinda. Haya basi umekosa huo vyombo. Hata mchezo wa shilingi 2000 shoga yangu pokea laki yako. Eh? Ukaenda kufanya zako mingono migongo yako hii eh? Hivi unapenda kweli hivi, angalia wenzio. Eh? Mimi na vitu vya bei michezo shoga yangu. Changamka udugu wangu. Wanawake sasa hivi tuna kila aina ya mikopo. Si unanielewa? Wanawake tunajichia na kila aina ya mikopo sasa hivi. Habari zako namtegemea mwanaume sasa ambao tushaachia hawa kongwe. Miaka 80 huko, miaka 70. Sasa hivi kuna mikopo ya kila, umeona kama mimi Mama Arima ndo maana najulikana. Mtaa mzima wanijua na mikopo zaidi ya 10. Nina Cleopatra, nina kausha damu, Nina asa, nina oya, nina vikoba, nina michezo kama nane shoga yangu. Na niko hapa mjini mwana nimekonda. Umani imepauka. Navaa nguo kama hizo unazoniona. Hii wazi tuza dukani bei yake ukaambiwa shilingi 2000. Laki, laki na nusu.
Mimi naogopa, subiri mpaka nimshirikishe mume wangu.
He? Wewe shoga yako vipi mbona kama hivyo?
Kila kitu mume mwenzetu kaolewa.
Sasa unachunda kila kitu msikilize mumeo hapa mjini utatoboa kweli? Yamshirikisha mume wako kitu gani? Eh? Sasa hivi kuna jambo la kumshirikisha mwanaume. Wanawake sasa wananunua magari, wanajenga majumba, wananunua maviwanja yao, wanamiliki makampuni yao kwa kutumia michezo, kwa kutumia vitu kama hivyo vikoba. Eh? Wanaingia makausha damu wanachukua hela. Wewe kila kitu mkimshirikisha mume atakuelewa. Anafanya yote huko anakuambia. Haya, kaa na mume wako tuone kama anaweza kununulia nyumba hapa Dar es Salaam. Hali ilivyokuwa ngumu, usipojiongeza mtoto wa kike. Ah, na wewe ni game mzigo wangu. Ndio kina ushoga yako.
Ya vyombo, ya mchezo jina moja.
Ndio shoga yangu nachelewa kuleta hivyo hela.
Kama sina hela nifanye nini?
Mpeleke shoga yako huko.
Lakini sina kuleteaga au?
Ah, ndio hivyo nitafanya.
Haya, kwa yeye.
Msalimie mumeo mwenzangu mwenye mume. Yule mshamba. Yule ndiye kampata wapi yule shoga yangu? Nipigie mashule na yeye mpaka afatwe ndio kitu anachokiona cha maana. Ah. Kama mimi sipendi kama nini. Simu inaita tu anafanya kuiangalia, shajua kijumbe anapiga, mwalimu anapiga. Wewe unapokea simu. Mbona mpaka sasa hivi mzigo sijauona? Wewe usiniambie upuzi kama huo, yeye anaifuata au unaileta mwenyewe? Maana kuja hapo chikiatu ujue. Mimi sitaki ubefu kwenye mchezo, kesho anatoka mtu hivyo. Na kuja huko kwa mimi habari nini? Na usumbufu utatoa, sitaki upuuzi mimi. Ah, mtumwa mwanao alete hiyo hela, mimi sitaki ujinga, ushanitibua hapa.
Mungu, unaenda wapi?
Natoka.
Watoka unaenda wapi?
Yaani pale nikwambia sehemu nyingine mimi napoenda. Nimekwambia natoka leo natoka.
Leo uondoki.
Yeah. Wewe umechanganyikiwa?
Uondoki ndio. Uondoki.
Unaona wewe unijue. Naomba niachie mimi niondoke zangu.
Sikuachi.
Niachie niondoke zangu bwana.
Sikuachi.
Wewe.
Sikuachi.
Hebu niachie niondoke. Niachie niondoke. Alafu unijue mimi nitakuua ujue.
Niue.
Nitakupiga nikuue.
Niue. Sio nataka kuniua.
Hebu niachie mimi niondoke.
Niue.
Niachie niondoke bwana.